Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole anazidi kumpamba, kupalilia nyasi, kumwagilia bustani ya Tanasha Donna Oketch kwa Chibudi.
Anatengeneza njia kwamba kwa sasa hivi Juma Lokole yale yote
Sana jua kwamba huyu ndo mtu ambaye anaweza kaniambia nitakufukuzisha kazi kwa sasa hivi, nikatishika.
kwa sasa hivi na sio Zari the Boss Lady.
Labda Nazari kumwambia kwamba vyote umeongea uko sawa kabisa, lakini kwenye kunifukuzisha kazi usingeweza, kwa sababu labda Diamond anamwambia Zari, mimi hamna,
Usingeweza. Siwezi karudiana naye tena.
siwezi kurudia naye. Yaani mtu amenenepa hivi, ilikuwa ni zamani.
Ilikuwa zamani yani, sasa hivi siwezi, sasa hivi yani nimemuona ni kutoka tofauti.
Amenenepa sana,
Nimemuona amekuja yuko tofauti yani, sasa yani sasa hivi ameshakuwa.
amenenepa sana, amenenepa sana Zari, siwezi kurudia naye. Lakini sasa kwa Tanasha labda anamwambia huyu ndo mwanamke ninayempenda. Juma Lokole, kumbe jishushe, jishushe.
Huenda niendelee kuwa na Tanasha.
Yeah.
Ila Juma Lokole yani, ila wote hawa wote ambao wanamuona akina Tanasha, wakina Zari, hakuna mtu anayemwamini Juma Lokole kabisa.
Wanamstukia sana,
Asema huyu hapana. Hata mimi ananifanya ananipost positive, ananisifia, lakini huyu ipo siku nikizingua kitu kidogo anaingia kazini, anaanza tena kunichamba, anaanza kuniongea, anaanza kuniongea vibaya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole hawamwamini. Yaani mimi naamini hata Tanasha hapo anaona hata kama anapostiwa anamuona basi, lakini hamwamini, anasema Juma Lokole hapana, huyu hamna, huyu haaminiki, sio kumzoea, unaweza kupotea bure.
haaminiki. Unaona, sasa amemposti hapa Tanasha akiwa na mtoto wake na ndinga ile ambayo aliacha Bongoland, na kuja kuandika kwamba family,
Family.
family
Yaani familia ya Mama Dangote.
Mama Dangote, familia ya Diamond, ukoo huu ndio ukoo.
Hatari sana. Ya Diamond mwenyewe. Wakina Nyange.
Huyu hapa akaja akisema kwamba ila usigero unahangaika kwa kweli.
Asikie aliitwa Nazari.
Kwanza hivi hilo jina litaka kupita.
Aliitwa Nazari.
Umeingia sasa kwamba halafu nasikia kwamba wago na ramba bwana wewe la boss ili upate kula. Sikia timu Zari hapa alivyochafukwa.
Ni sasa hivi Juma Lokole anamwandama
Sasa kwamba unatamani Zari ya kujibu au lakini ndo hivyo huwezi kujibiwa.
kwamba ajibiwe
Kwamba unatamani Zari ya kujibu, yani kwamba
kwenye posti aliyofanya yale alikuwa anaongea.
sasa alivyokuwa anazungumza zungumza na hadi sasa hivi bado anaendelea kumsifia Tanasha, ni anatamani Zari amjibu.
Okay. Okay.
Sasa kwamba Zari wala hana muda mchafu wa kujibishana na Juma Lokole. Kwa sababu kwamba kabisa, yani anajaribu kila siku, mwenzie hana time naye. Anasema ile ipo siku atamjibu na njaa zake za kuuza mchele. Kuna sasa kwamba kabisa yani atakula wapi asipomlamba bosi wake?
Jamani.
Kwa sababu kwamba tatizo mna kwamba mnampaga kichwa sana huyu. Kwamba akiwa anamtusi, kwamba akiwa anatusi wengine mnachekelea. Leo kamtusi Zari mmemchukia, akimrudia mtampenda tena mtamshangilia. Tunawaelewa timu Zari.
Okay. Kaongea point sana.
Ameongea point kwamba Juma Lokole sasa hivi akisema arudi kwa Zari.
Yaani ambao kitu kwamba hawa timu Zari watamshangilia. Lakini sasa hivi kwa sababu kaamua kumponda na yeye Zari the Boss Lady wamemind.
Kwa sasa hivi Juma Lokole akiposti Zari afa mwaga makopa. Hawatamwaga.
Watatukana mno, yani hata makopa hata kuwepo. Yani hata kuwepo, yani mnafiki mkubwa wewe, moto wako na kipekee. Yani wewe mbingu utaisikia wapi wewe? Yani watamwandama sana. Kwa sababu unajua ni kigeugeu wanaamini, yani mtu ambaye hana msimamo. Na of course yeye ndio hivyo. Nitakuwa mzoee Juma Lokole jamani, yeye ni wa hivyo hivyo. Yani yeye kwa kumposti Zari na kuongea kitu cha kumsifia, alafu kumbe hamaanishi kawaida. Kwani shilingi ngapi yani bando analo yani kwa kuposti na kwanza sema Zari ni mzuri Afrika nzima. Kwani anafungiwa nini kusema hivyo? Alafu mnaweza kasi yeye anamaanisha kumbe hata kumbe toka zamani tu Juma Lokole yuko hivyo hivyo yani.
Amaanisha. Umeingia sasa kwamba sio kwa Zari tu, ni kwa wote. Mwanaume gani huyu? Ndio maana kwa sasa kwamba umeona wamekaa utimu, wameweka utimu mbele sana. Anasema sasa mmoja akichambwa wengine wanakasirika.
Wanaumia.
Kwamba huyu hapa anasema timu Zari wameweka utimu mbele sana.
Kuliko
Na kweli kipindi kile ambapo Juma Lokole alikuwa haelewi wale wengine.
Alikuwa na wachamba, alikuwa anafurahia.
Anafurahia.
Yani ile mwaga makopa na mwaga makopa. Mnasema ni Zari si nini mwanamke mzuri, watu na comment pale wanasifia kweli, lakini sasa hivi kabadilisha.
Kwa sababu kwamba timu umewashika mpaka wanashindwa kureason. Zari kasifiwa na akatusiwa mwingine, kwamba Zari akisifiwa na akatusiwa mwingine wanafurahia, lakini akipondwa Zari wanachukia. Anasema vile huyu anafanya si vizuri. Sema anapata pia kiburi kwa sababu timu pinzani wanafurahia upuuzi huo. Maana yake timu ambayo timu pinzani, timu Tanasha, timu Hamisa, timu nani wanafurahia, sio?
Wanafurahia sasa hivi.
Kwa sababu kwamba unatulazimisha walai, nyota bado sana akaoge. Kwamba unatulazimisha walai, nyota bado sana akaoge. Ziwa Tanganyika labda.
Hana nyota. Hana nyota.
Tanasha eti hana nyota.
Kwamba yani Juma Lokole kumpost post hivyo kama vile anawalazimisha wamuelewe.
Kwa sababu kwamba usililie uzuri, lilia bahati. Awe ana nyota, awe hana nyota, kivyovyote vile, lakini familia imemkubali na bado yupo hapo.
Kwamba usililie uzuri wala nyota, ila lilia bahati.
Usililie uzuri wala nyota, Lilia bahati.
Niwe mwenye bahati.
Kwa sababu kwamba tatizo sio nyota, kila mtu alivyojiweka. Tanasha mzee wa pilika pilika kama Zari, ndio maana unaona yupo kimya, na sifa ya mwanamke ni utulivu.
Sio kuongeongea.
Sio kuongeongea.
Yaani kidogo tunajibizana, kidogo tunafanyaje, unaongea. Unajua Tanasha yani anaongeaga sana, lakini waga ni mtu ambaye Anapotezea.
Ajibu. Ajibu.
Sasa kama Zari tu kuongea tu, alipokuja Bongo akamwambia kwamba kanenepa na akaingia Insta live kuongea, ati watu wanasema nimenenepa, si nini nini. Yani maana yake yani hataki kipite kitu yani, unajua yani kweli hili lipite kweli hivi hivi. Kwa bana ni pa moto.
Umeingia saa kwamba unatumia nguvu nyingi sana, kwani huna kazi za kufanya, ushaosha vyombo wewe usigel.
Timu Zari leo sasa hivi Juma Lokole, na yeye akiona hivyo Juma Lokole ana mind yani.
Sasa kwamba hivi wewe si ndio ulisemaga Tanasha chumbani ni gogo au umejisahaulisha? Shakapita.
Anasema nilisema yeye ni ya mwaka jana.
Sasa Nakukumbusha tu kwamba usiku ushaingia. Kwa sababu kwamba house girl kama house girl na kuona. Kwa sababu kwamba kama amemrudisha kwamba anasema kwamba kama amemrudishia gari letu, tunataka kujua kwa haraka iwezekanavyo.
Nataka wajue, je, hilo ndingi inaonekana ni ndo ile OG au?
Kwa sababu kwamba naona house girl upo kazini bwana. Unaposti picha za bosi wako. Hivi unaga ndugu wewe hata kwa posti umejua kutelekeza familia yako kwa house girl kweli yani.
Kwa Juma Lokole ana ndugu kwa posti jamani.
Ni bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.